Tukio la leo ni tukio la kukabidhi vifaa vya bajaji vya biashara kwa vikundi vya wanawake, walemavu na vijana. Ni asilimia 10. Mikopo hii ni takwa la kisheria. Sisi kama halmashauri tunatekeleza takwa la kisheria, lakini pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais tuyafikie makundi haya ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Sasa leo tumekabidhi bajaji, maguta pamoja na pikipiki vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 kwa vikundi 54. Wajibu wetu sisi kama halmashauri ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu wa kisheria, lakini pia kuhakikisha vikundi hivi vinajisimamia na hatimaye kuleta marejesho. Marejesho haya yanasaidia sisi kama halmashauri kurudisha asilimia 10 ya fedha hizo kwa mfumo wa mikopo. Lakini kama halmashauri, fedha hizi ni makusanyo ya kodi na tozo mbalimbali ambazo tunakusanya kwa mwaka. Mwaka wa fedha uliopita tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 39.999 ambayo ni sawa na asilimia 106 ya mapato yetu. Kwa hiyo unaona ukubwa wa fedha ambayo tumekusanya. Sasa chukua asilimia 10 yake ambayo ni kiasi cha bilioni 3 ambayo inakwenda kwenye makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutaendelea kusimamia utoaji wa mikopo hii ili maisha ya Wanatemeke, maisha ya Watanzania kwa ujumla yaweze kuwa bora. Katika mwaka huu wa fedha ambao tumeanza mwezi Julai, moja ya kipaumbele chetu kikubwa ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa vikundi hivi. Vikundi hivi vingi, wafanyabiashara, kina mama hawa, vijana, lakini watu wenye ulemavu wengine ndio wanaanza kufanya biashara. Sasa sisi kama halmashauri tunasimama kama walezi kuhakikisha kwamba biashara zao zinasimama vyema, wanarejesha na mikopo hii inaleta manufaa kwa maisha yao mmoja mmoja.